Hospitali ya Aga Khan na Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na timu ya madaktari bingwa kutokea shirika la kimataifa la Reconstruction Women International RWI wamefanikiwa kuanza upasuaji kwa kina mama na watoto wa kike ambao wamepata majanga mbalimbali na kuharibika sehemu ya viungo vyao. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wameyasema haya.
Kuanzia Jumatatu, nikiwa na maana ya juzi, tumefanikiwa kuanza upasuaji kwa kina mama na watoto wa kike ambao wamepata majanga mbalimbali na wakapata kuharibika sehemu ya viungo vyao. Lakini pia kwa kina mama ambao labda wamepata matatizo mengine kama vile kukatwa ziwa kwa sababu ya saratani ya ziwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwarudishia ziwa lao, au wale ambao unakuta kwamba wana matiti makubwa ambayo yanawaletea matatizo kiafya. Nikisema kiafya ni sehemu kubwa kwamba unakuta wanapata matatizo katika kifua, mgongo, lakini pia unakuta mtu kwa sababu ya matiti makubwa anashindwa ile kujiamini na nini, anakuwa anajiona ni tofauti na mwingine. Kwa hiyo tunayapunguza matiti hayo ili aweze kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Hii kazi tunaifanya kwa kama wiki sasa. Tutaifanya kwa wiki na tunaifanya kwa ushirikiano kutoka kwa madaktari bingwa kutoka Marekani, Canada pamoja na nchi nyingine za Ulaya katika chini ya kivuli kinachoitwa Reconstructing Women International. Tumeanza hii kazi tangu mwaka 2016 na tulianza kidogo kidogo tukianzia hapa Dar es Salaam taratibu, na baadaye tukaona kwamba inatoa msaada mkubwa kwa kina mama, lakini pia kivutio kikawa kikubwa kwa kina mama na hawa watoto ambao tunataka tuwasaidie. Na sasa hivi nataka niwaambie kwamba tunajumulisha nchi nzima na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa sasa hivi tumeshatibu takriban kina mama na watoto wa kike ambao wamepata matatizo haya karibu 220. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu mwaka huo ni namna gani tumeweza kusaidia. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kikubwa sana ni kwamba tunafanya hii bila gharama yoyote. Kwa hiyo wagonjwa hawa au akina mama hawa na watoto wa kike wenye matatizo tunawatafuta, na tunashukuru kwamba msaada mkubwa sana umetoka kwenu waandishi wa habari kwa kujaribu kutusaidia kueneza hizi habari, na mwitikio unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wanatoka nchi nzima, na mpaka sasa hivi namba ndio imefikia hiyo. Na wengi wanapenda kuuliza ni kwa nini kina mama na watoto wa kike, kwa sababu hawa ndio msingi mkubwa katika jamii. Wote tunafahamu kwamba kina mama ndio msingi mkubwa katika jamii, na popote pale panapotokea tatizo lolote lile, wanaoanza kudhurika na kuteseka kwanza ni kina mama. Hilo actually halina mjadala. Ukiangalia wengi wanapopata matatizo haya huwa wanakuwa wanajificha majumbani, hawatoki nje, na pia wanaendelea kunyanyapaliwa katika jumuiya. Kwa hiyo mateso na manyanyaso yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo kupitia katika hili tunakuwa tunatoa msaada na matibabu kwa kitengo hicho katika jumuiya.
Mimi nimeongozana na wenzangu kutoka Muhimbili. Tumekuja na madaktari ambao ni wapasuaji, lakini wameanza kusoma hii taaluma ya plastic and reconstructive surgery. Wako watatu, wameanza mwaka huu kwenye chuo cha Muhimbili, na hii kozi imeanza 2019 na mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nilianza kusoma 2019 na nimaliza 2021. Kwa hiyo wenzangu sana wamepokea watatu ambao ni madaktari bingwa wa upasuaji, wanasoma ubobezi sasa zaidi kwenye taaluma hii ambayo tunaiongelea, na madaktari wengine ambao ni wapasuaji wanasomea udaktari bingwa wa upasuaji. Kwa nao wamekuja ili kuweza kujifunza na kuona wenzetu wanafanya nini, na mwisho wa siku wanaofaidika ni wagonjwa, na kama Dr. Aidan alivyoelezea kwamba wagonjwa wanapata matibabu Bila gharama yoyote. Kwa hiyo nacho tunafikiri ni kitu kizuri kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunaendelea na kazi. Tumeanza Jumatatu, tutamaliza mwisho wa wiki, na tunategemea wagonjwa zaidi ya 20 au zaidi watafaidika na upasuaji huu. Tokea juzi na jana na juzi na leo tunaendelea kufanya operation ambazo kuna kina mama ambao walipata saratani za matiti na matiti yao yakaondolewa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuendelea kuishi. Na leo tunafanya upasuaji wa kurekebisha hiyo sehemu ili muonekano wake uonekane vizuri zaidi.
This year we have patients even coming from very far up country where it's very difficult to provide these services, and through you the word is spread and the people get benefit of that. So I'm also very thankful of media to be a partner of this a great cause. This collaboration focuses on not only on the providing functional surgeries, but also capacity building, whereby we on this platform we are providing training to our local surgeons here, so that we can take over these services and we start these services in Tanzania, and the communities here they can benefit of.
And thank you all for being here, as Dr. Arthur has said, to spread the word about the work that we're doing. This has been just a wonderful collaboration between our Reconstructing Women International Group and the Aga Khan Hospital and Muhimbili Hospital, with the goal of improving lives for women and children in Tanzania. And it's been a fruitful collaboration that's gone on for many years now. So 6 years of working together, and every year getting better and better. We're seeing women being able to receive life-changing surgery. This particular time, we're focusing on cancer reconstruction. So right now, we're performing a breast reconstruction for a woman who is a young woman who has lost her breast to cancer. We're also looking after a lot of children that have contractures where their arms are not able to move or extend. We've had a wonderful outreach to Zanzibar and having patients coming from Zanzibar and outside. A real focus has been on teaching and training. And so in addition to providing care for these patients, I'm so happy to see we have our 3 residents in plastic surgery from Muhimbili Hospital. This is a brand new plastic surgery residency training program, which I think is going to be transformational in terms of access to plastic surgery care and quality of care here in Dar es Salaam and for the whole country. So congratulations to Dr. Mrema and the team at Muhimbili for putting this together.